Yeah, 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 what's cracking everybody? Mnaitwa Middle Brain. Hii ni Nje ya Box TV Updates na kazi yangu ni moja tu, kuweza kupa story ambazo zina happen kinomanoma kwa ndani na nje ya Bongo. So kwa leo niko na bonge moja la story kumuhusu mkali Marioo. Of course kimya kilikuwa kingi kidogo ukizingatia taifa lilipata janga barabara ya ajali pale Kariakoo. So ukimya ulikuwa mwingi kidogo, na baada ya kuona kama industry ya Bongo Flava imepoa kidogo, akaamua aje na bonge moja la surprise kwako wewe ukiwa kama shabiki yake. If you recall, nyuma kidogo Marioo alishakudokeza kwamba atakuja na bonge moja la surprise, lakini hakusema lini, na surprise yenyewe hakuizungumza kwamba ni ipi hasa ambayo atakuletea wewe mshabiki yake, au sio bwana? So jana pale Tips kule happen kinoma noma, wasanii walikuwa kibao, wanahabari kwa sababu jana aliweza kuachia rasmi album yake ambayo inaenda kwa jina la The God Son, au sio bwana? Album ina jumla ya track 17. Of course album inabamba kinoma noma. Kama hujapata bahati bado ya kusikiliza, emfanye kwanza kasikiliza, alafu utakuja kuniambia. So mimi ambaye nimesikiliza ngoma ambayo naipenda binafsi ni ngoma ambayo amemshirikisha Bien, lakini pia ngoma ambayo yupo na mkali Harmonize. So Marioo bwana kupitia Insta story yake aliweza kuweka wazi kwamba executive producer ama producer mkuu ama mtayarishaji mkuu wa albamu yake hiyo ya The Godson ni binti yake Amara. So kama ilivyo kwa msanii kutokea Plus One Marekani DJ Khaled, ambaye yeye pia aliweza kuweka wazi kwamba mtayarishaji wake mkuu wa albamu yake ya The Father of Asahd, ambaye aliipatia jina la kijana wake Asad, ambaye alikuwa kwa kipindi hiko na miaka 4 tu, alisema kwamba mwanae anapenda sana muziki na yeye ndio amempa wadhifa wa kuiandaa albamu yake hiyo. So kwa Marioo pia imekuwa ni sawa sawa, ambapo yeye ameweza kuweka wazi kwamba mtayarishaji wake mkuu wa albamu yake ya Godson ni mwanaye ama binti yake pekee ambaye anaenda kwa jina la Amara. So ameweka wazi hilo kupitia Insta story yake. So album kama nilivyokuambia ina jumla ya ngoma 17 ambapo humu ndani amewashirikisha wasanii 10, yani ngoma saba amefanya yeye kama yeye, lakini ngoma 10 amewashirikisha wasanii. So msanii kama Alikiba, msanii kama Bien kutoka Kenya, msanii kama Kenny Sol, msanii kama Harmonize kutoka Tanzania, Patoranking, Aslay, msanii kama Element, King Promise, lakini pia nimeona msanii kama Stans na Joshua Baraka wame happen kinomanoma kwenye albamu hiyo ya The God Son. So big shout out sana kwao. Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba mimi ngoma ambayo naikubali binafsi ni ngoma ya Wangu ya kwake Marioo ambayo ameshirikisha Harmonize of course. Bwana wakifanya ngoma ama kolabo inakuwa inaenda mbali kinoma noma. Umeona mapokezi yanakuwa makubwa kitaani, lakini pia inabamiza kinoma noma kwenye platforms tofauti tofauti za kusikiliza muziki, au sio bwana? So kama pia umepata bahati ya kuangalia video tofauti tofauti Instagram huko, utaona jinsi ambavyo kili happen kinoma pale Tips mara baada ya Harmonize kuweza kuperform ngoma ambayo ameshirikishwa na Marioo. Ngoma inaitwa Wangu. Kama hujapata bahati ya kusikiliza, kasikilize hiyo ngoma, alafu unaweza ukaniambia pia wewe ngoma gani ambayo unaipenda ama unaionaje collab hii nyingine ya Marioo ambayo amemshirikisha Harmonize, inaitwa Wangu. That's for today. See you next time. Bye bye. Easy net. So subscribe YouTube channel yetu ambayo tunatumia Nje ya Box TV. So.